Ya Baraka Mpenja. Hili wazo likoje? Niona ukianzisha baadhi ya vitu hivi mashindano na watu wakijitutumua, na tumeona pengine wengine vimekuwa ni vya kufurahisha sana.
Unajua sisi tunafanya kazi na kanuni ya kuwa na kipaji ni Mungu anakupa kipaji. Bwana Geoffrey, tuko hapa. Kipaji ulichopewa wewe, maarifa uliopewa wewe si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana hapa tunazungumza, kuna mtu anatupiga picha, camera operator. Ukifika ofisini kwako hapa, kuna mwingine anafanya hiki, wapo timu ya watu wote wananufaika na kipaji na uwezo wako wewe. Kwa hiyo ukifanya kipaji kuwa cha kwako na kuwa na ubinafsi, Mungu aliyekupa anaweza akakichukua akampa mtu mwingine.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ya kutangaza na ninapata mashabiki wengi, na napotembea mikoani, wapi, sehemu nyingi, napata watu, napata simu, napata message. Kila mtu anasema nisaidie, nisaidie, nakubali, nakubali. Lakini hawa mimi nitawasaidiaje? Mimi sina uwezo wa kuwasaidia moja kwa moja, lakini angalau ni kujaribu kuwatafutia wengine baadhi yao platform, jukwaa la kuonesha walichonacho.
Walicho nacho.
Unafanyaje? Sina uwezo wa kuanzisha mashindano ya kuonesha vipaji tukafanya labda Mlimani City pale kwenye ukumbi mkubwa na ma TV yakuwepo live, haiwezekani. Sijafika huko, lakini mimi na Instagram page yangu ambayo ina watu baadhi yao wanaonifuata wengi ndo hao hao wanaotazama mpira. Nikaja na wazo nikiwa nimekaa la kuanzisha Baraka Mpenja Challenge.
Okay.
Lile ni shindano la kuonesha kipaji cha kutangaza mpira, ingawa unaigiza kutangaza mpira, lakini kwenye kuigiza kutangaza, mtu mwenye kipaji atajulikana.
Atajulikana.
Wameshiriki vijana wengi wengi sana. Mara ya kwanza nilitoa zawadi ya 100,000, akashinda Gwalugano Mwakalobo, jamaa wa Mbeya huko. Mara ya pili nikaanzisha lingine tena, mshindi kawa shilingi 300,000, akashinda yule yule mtu. Na ukimsikiliza, ukiangalia clip zako, anasema yes, huyu mtu ana kipaji.
Anaweza.
Na watu wote kwenye peji yangu mimi waliomtazama mshindi yule mara mbili mfululizo, Gwalugano Mwakalobo, walisema yes, huyu ni mshindi na amestahili.
Okay.
Na watu wakatamani wamuone zaidi ya pale. Sasa baada ya pale anakwenda wapi? Ni jambo lingine ambalo linahitaji subira, linahitaji kumwombea Mwenyezi Mungu amfungulie njia.
Okay.
Kwa sababu kupitia Baraka Mpenja Challenge watu wengi ndio wamekuwa aware, wamejua kama kuna mtu yuko hivi. Lakini kuna mwingine alishika nafasi ya pili, Oscar Nixon. Mwingine alishika nafasi ya tatu, Kibeze Don. Wote wale walioingia tatu bora, ukiwasikiliza, yes, wana talent kubwa sana ya kutangaza mpira.
Okay.
Wengine wanasoma, wengine wanafanya kazi. Sasa wataenda wapi ni swala la kusubiri, pengine you never know.
Okay.
Kupitia Baraka Mpenja Challenge wakafanikiwa na watu wakaendelea kuwasikia, wakasikika sasa si kwenye Instagram page sasa, wakatoka wakasikia kwenye TV kubwa, naweza kawa ni Azam labda Mungu akijalia, au TV nyingine au kituo chochote kile, lakini cha msingi tumejitahidi kuwa empower hawa, kuwakuza na kuonesha talent. Lengo ni kurejesha kwa jamii na kutumia kipaji alichonipa Mungu kusaidia kuwaonesha wengine, hata kama siwasaidii moja kwa moja, lakini angalau kuthamini tu uwepo wao na kuwapa platform zangu kwamba wazitumie kuonesha uwezo wao. Nafikiri ni jambo ambalo mimi nalifanya kwa ajili ya jamii.
Kijana, ndugu, rafiki, wewe ambao umekuwa ukitamani sana kupata usaidizi kutoka kwa Baraka Edson Mpenja na pengine kumfikia imekuwa ni changamoto sana, na pasina shaka sasa ametengeneza platform ya namna hiyo, na sio kwa maana ya kufanya kibiashara, ila moyo wake wa kuweza kusaidia ili na wale ambao wana kitu waweze kutokeza. Na kwa namna hiyo basi hakuna shaka kwamba watu ambao wamepata nafasi ya awali hii wataendelea kumshukuru Mungu kwa hiyo nafasi ambayo wamepata. Baraka, tunaelekea kuhitimisha session yetu, kipindi chetu. Baraka anaelekea wapi kwenye kazi yake? Baraka anataka kujiona wapi? Au Baraka amekwisha fika?
Binadamu tuna shauku, tunaishi kwa short desire, tuna wish.
Matamanio.
BM Tanzania TV, unatamani siku moja Uwe kwenye mainstream, kwenye kingamuzi, watu wakuone nini, shauku. Lakini anayetimiza shauku ya mwanadamu ni Mungu peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na shauku kubwa ya kufika mbali. Siku moja niende labda mashirika makubwa ya kidunia nikafanye kazi. Lakini nizidi kuwa na kiwango kizuri na niwe mtangazaji mkubwa ambaye nitasaidia wengine huko baadaye. Kwa hiyo natamani kuwa mtangazaji mkubwa vile itakavyompendeza Mungu. Akisema niwe mkubwa itakuwa hivyo. Na akisema basi itakuwa hivyo, kwa sababu mimi ninatamani, lakini kutamani tu haitoshi. Nafanya jitihada, Mungu anabariki pale ambapo nafanya jitihada. Kwa hiyo yeye ndo anajua, lakini matamanio ni kufika mbali na kuwa mtangazaji ambaye nitaweka alama kubwa katika.
Unafanya jitihada, Mungu.